Tangu ilivyokuja ile process ya kitambulisho cha Nida hajawahi kufuata. Nina kwa faida sasa pate kufahamu. Pengine mtu anaamini kwamba ni hatua ngumu hivi hivi, unaenda wapi, anaona hajawahi kufikiria. Wapi anaanzia? Kwa mara ya kwanza anakusikiliza sasa hivi. Unamwambia kwamba wapi anaanzia, nini kinafuata, nini kinafuata, umuondolee ile hofu pengine kujua kuamini kwamba kuna hatua nyingi za kupitia mpaka nije nikipate, ishapita hata miaka miwili mitatu. Mfahamishe.
Asante, nashukuru ndugu mtangazaji kwa swali hili zuri. Kwanza nianze kwa kutoa ufafanuzi kwamba kwa mkoa wa Dodoma tumekwisha kusajili mpaka sasa mkoa mzima watu 1,103,136, na tulikuwa na target ya kusajili watu 1,239,763. Kwa mantiki hiyo kuna watu 136,627 hawajasajiliwa bado, na kumbuka kwamba Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa tunasajili watu kuanzia wenye umri wa kuanzia miaka 18. Kwa hawa 136,627 hawajasajiliwa. Sasa wafanye nini ili wasajiliwe? Tuna ofisi katika kila wilaya. Ukianza na hapa mkoani hapa Dodoma, ofisi zetu ziko jengo la Bima na Taifa NIC mkabala na hoteli ya Chifu Asili. Lakini katika wilaya nyingine zilizosalia kwa maana ya wilaya ya Bahi, Mpwapwa, Kongwa, Chamwino, Chemba na Kondoa, ofisi ziko kwenye majengo ya ofisi za wakuu wa wilaya. Kwa mwananchi ambaye hajasajiliwa, anachotakiwa kufanya yeye ni kwenda ofisi ya mtaa au kijiji. Utaona na afisa mtendaji wa mtaa au kijiji, fomu ziko kule, watajaziwa zile fomu, watagongewa muhuri. Lakini wanapokwenda kule ni vyema wakawa wametoa kopi au nakala ya vitambulisho vyao ambavyo vinatakiwa viambatanishwe na hiyo fomu. Baada ya hapo, wakitoka ofisi ya mtendaji au mtaa, wanakwenda sasa ofisi ya uhamiaji kwa ajili ya kuhakiki uraia wao, hali ya uraia wao. Kule nako watagongewa muhuri. Baada ya hapo, wanakuja ofisi za Nida kwa ajili ya kupigwa picha, kuchukuliwa alama za kibiolojia ikiwemo alama za vidole. Hatimaye mchakato wa usajili unaendelea. Na kumbuka kwamba Nida tunafanya kazi na wadau wengine, ofisi ya uhamiaji ambao kazi yao ni kuhakiki hali ya uraia ya mwananchi. Lakini tunafanya kazi pia na ofisi ya serikali za mitaa kwa maana ya watendaji wa mitaa na watendaji wa kata na vijiji. Lakini pia tunafanya kazi na ofisi ya RITA.